Hapa nang'oka na kila kitu. Lakini firstly, acha nicheki valuables. Hey, malapi. Screen. Hey, oh my God. This is a blessing. Hii ni chapati ama naona nini? Chapai farm. Na hii ni chai ya maziwa. Nimekaa sijui siku ngapi? Wiki karibu 5.
My Lord, I wonder.
Mwezi mmoja na nusu sijaona chai ya maziwa. Na hii ni Chapai Farm. Ai. Siwezi wacha hii. Nakwambia kwani ameenda wapi? Kwambia before nifanye hiyo wizi. Let me treat myself. Nakwambia hizi wapi?
Utakufa, you will die.
Hizi simu zote.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Matv ziko hapa. Natoka na electronics zote. Kwambia hii chapati ni yenyewe hii, si ya kunena.
Hii, hakuna mtu. Bas. As expected, nilikuwa najua tu anatokanga hii masaa. Kuna mali hapa. Hizi kwanza najua ni zile za bei kali kali. Alafu kwani huyu jamaa alikuwa anakula? Ai, mwizi hizi acha chakula.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwanza niume.
Le monde part en couille. Non.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Maisha imekuwa ngumu. Lakini hata hii chai ina bo. Acha nifanye kenye ilikuwa imenileta huku.
Yakevo. Yakevo.
Eh, huyu mzee ni kaa yuko. Wa, tampitia masaa zingine.
We ni nani?
Na wewe ni nani?
Mi ni mwizi.
My Lord, I wonder.
Wewe ni mwizi? Si nimedhani wewe ni mwenyewe.
Ati mwenyewe, mi si mwenyewe, unafanya nini huku?
Si mimi pia ni mwizi, nimekuja kuiba. Kwani waizi wanafaa wewe unafaa unafanya nini huku?
Hata mimi nilikuwa nimekuja kuiba. Na nani huyo alikuwa anaitana?
Sasa wewe ndio unafaa uniambie wewe ndio ulikuwa huko. Unajua mimi nilikuwa nadhani wewe ni mwenyewe ndio maana nikaingia huko.
Ai, mimi kwanza hata nilikuwa nimepata tu food hapo ndo nilikuwa nakula.
Usiniambie umekula food yangu. Usikie hiyo food mimi ndio nilikuwa nimeanza kula wewe.
Ah, lakini si hata wewe ulipata.
God have mercy upon us.
Nilipata wapi na ilikuwa yangu mimi ndio. Wewe, yaani umesema umekula hiyo food?
Nimebakisha kidogo.
Umekuja kuiba nini?
Sizo ma TV wewe na manini, ma laptop.
Sasa mimi pia nilikuwa nimekuja kuiba hivyo. Sasa utafanya aje? Huyo nani alikuwa anabisha?
Mimi sijui.
Ulikuwa unadhani mwenyewe?
Eh, ameshaenda.
Ameenda ama?
Unaonaje?
Umesema wewe ni mwizi wa kisichana. Unajua mimi sijaiona mwizi wa kisichana.
Wewe tulia, mwizi ni mwizi.
Sasa ufanya aje?
My Lord, I wonder.
Umemaliza hiyo food?
Kidogo tu ndio imebaki.
Imebaki kidogo. Acha twende tumalizie hiyo food. Ama juu ushakula, acha niende nimalizie. Alafu tuone venye tutagawana hizo vitu za wizi.
Changamka man.
Safi. Rada iko safi.
Kila kitu iko sawa.
Usisaidie hiyo food. Chapo chapo, leta hiyo Chapai Farm. Sasa umesema unaitwa nani?
Salo salo.
Unaitwa Salo Salo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yujoo. Ama ukipenda the Street Master. Unapenda gani?
Street Master.
Wazi. Tufanye aje? Juu actually hiyo it is a sign of kushikwa, ndio? Mm. Kwa tunakimbia huko. Chukua ile lapi ndogo. Ndio.
This one, si ndio?
Jua ni mdemu. Alafu nipe ile. A screen. Screen unaona aje? Chukua tenje, chukua tenje. Chukua.
Mambo?
Poa sana.
Unauzaje ndizi?
Ndizi ni tatu mbao.
Tatu mbao?
Eh.
Sukate pesa yako hapa, acha nibebe mbili juu nimekula moja.
Eh, hauna pesa kidogo?
Ah, niko na tu hiyo.
Wa, hii na hii asubuhi yote na hakuna kitu nimeuza. Fanya hivi, utaningoja hapo. Niende nikutafutie change alafu nirudi.
Ni sawa.
Aya.
Amka ndio ufanye kazi. Failure. Failure.
Eh, hii ni simu. Wa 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 wa. Na ndo sinanga kabambe. Eh, kwani change yenye nimebaki nao si ni 80 bob tu. Na simu inatokanga 3K. Ai walai. Hii siachi.
Ai, kwani customer yangu ameenda wapi? Ai, kwani ameniachia change? He? Ah, lakini haina shida. Atanipata tu kama nataka, atanipata tu hapa. Ama naweza kuwa amenibariki. He. Hapana, acha tu nimngoje. Akikuja ni sawa. Asipokuja mi nakaa tu na change. Ah.
Ni aje?
Poa sana.
Unauza aje mandizi?
Mandizi ni 3 20.
3 20? Na moja?
Moja ni 10.
Moja ni 10, eh? Sawa, acha nichukue moja. Moja iko on. Unawekewa kwa simu?
Ni sawa.
07
91 343 742.
742. Sawa, confirm kama zimeingia.
Ai, na si niliacha simu yangu hapa. Kwani imeenda wapi? Ai, yule customer.
Huyo ndiye amebeba simu yangu. Ndio maana sikumpata hapa. He, we customer.
Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia.
Mambo.
Poa.
Ah, niko nauliza. Na uko umetoka, umepatana na msichana amevaa white, anakaa mwizi hivi, amevaa kitruza.
Hapana.
Huyo andi si ati anakaa, huyo ni mwizi. Ameniibia simu.
Amekuibia simu?
Si ndio?
Aki pole sana. Sijaona huyo msichana. Lakini si unajua wasichana wa siku hizi hawaelewi kenye wanafanya. Huyo ni kama hakukuwa anajua kenye anafanya. Kwa sababu angejua kenye anafanya ni mbaya, angefanya. Hata ni mpango ya Mungu nimekutana na wewe. Umeokoka?
Ah, kidogo lakini si sana.
Oh, hujaokoka sana. Imani yako unafaa uweke kwa Mungu, sawa? Sasa ni heri nimekutana na wewe, nitakusomea verse moja, alafu nitakuombea na uweke imani yako kwa Mungu, umtegemee Mungu kwa kila jambo unalofanya, sawa? Alafu unapotoka kwa nyumba, make sure umeomba, umemwambia Mungu akuongoze, ndo siku ingine hautaibiwa, atakuongoza na kila kitu itakuwa sawa, sawa? Sasa nitakusomea verse moja hapa. Unasikianga Kizungu? Aya, nitakusomea Psalms chapter 125 verse 1 to 2 inasema, "Those who trust in Jehovah are like Mount Zion, which cannot be shaken but endures forever. Just as mountains surround Jerusalem, so Jehovah surrounds his people from now and forever." Unaona, ukimtegemea Mungu atakusurround. Na unaona kwa kila kitu wewe unatembea tembea tu nayo, atakuwa anakuguide na atakuprotect kutoka kwa hao wezi. Sasa mi nataka nikuombe, alafu kisha utabarikiwa. Sawa? Haya, tuombe. Everlasting Father, we humble ourselves before you this moment, Lord. We thank you for the gift of life. We thank you for being with us until this moment, O Lord. I pray for my mother who have lost her phone, O Lord. May you keep her safe and may you protect her. May you help her to get finances to buy another phone, O Lord. For that lady who stole it, O Lord, I pray that you may, wherever she is, O Lord, remind her about the Ten Commandments, O Father. For this is our humble prayer, believing and trusting through Jesus Christ. Amen. Si mimi nishakuombea, acha mi niende. Mungu atakubariki na utapata simu mingi, utapata pesa, utapata simu, na ukitoka kwa nyumba make sure unaomba. Sawa? Asante sana.
Hebu kuja kidogo.
Yes, ma'am.
Ah, nikuulize, umeolewa?
Hapana, hata sina hiyo mpango ya kuolewa saa hii.
Ah, lakini umenipendeza. Ningependa tuongee kidogo.
Kama ni important tunaweza ongea.
Si hapa. Tunaweza tafuta mahali hakuna jua. Juu hii jua imewaka. Tukae chini tuongee kidogo.
Hamna shida, twende.
Sasa unasikia? Sasa mimi umenipendeza. Na nikiona hivyo naona unaweza kuwa a very good daughter in law.
Ni ukweli, lakini sasa sikukuwa na hiyo mpango ya kuolewa saa hii.
Hapana, usiseme mipango ya saa hii. Unajua mimi ni mzazi. Unajua nikiwa rika yako nilikuwa nishaolewa kitambo na nikazaa watoto wanne.
Acha nifikirie.
Hapo si ati nikufikiria. Unajua huyo kijana yangu kuna tutabia konazo, lakini naona mkishikana na yeye utamnyoosa vizuri.
Basi ni sawa, labda ilikuwa mipango ya Mungu, pia niwahubirie kupitia kijana wako. Haina shida. Ako wapi nimuone?
Hata ndio huyu anakuja.
Oh, ni huyu.
Habari madhe.
Mzuri, wewe Hujaona huyu?
God have mercy upon us.
Ah, huyu ni mtu. Ah, habari. Ah, uko bie. Ah, unajua mimi aga salimiangi watu strangers. Unajua wewe sikujui.
Unijui aje? Si umeniona niko na mama yako, unafaa kunisalimia.
Ah, safi safi, ni venye tu uko na mamangu. Ah, madhe, si uniambie rada ni gani?
Sasa iko hivi. Unaona ile mipango nilikuwa nayo.
Ah, oh, nakumbuka hiyo mipango. By the way, ulikuwa umesema utauza shamba unipe pesa ninunue nduthi. Na nilijua tu madhe, nilijua. Eh? Guy, usiniambie ushauzia.
My lord. Wonder.
Huyu ndio mnunuzi.
Yujoo.
Eh?
Nini bana wewe?
Ai, madhe, si ulikuwa umeniambia utauza shamba ununue pikipiki.
Si mambo ya shamba.
Mambo gani tena?
Sikiza. Sasa msichana mwenye nilikuwa nimekwambia,
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla.
Msichana gani huyo?
Si nilikuwa nimekwambia nitakutafutia kasichana kazuri.
Ai, ako wapi?
Eh. Ndo huyu sasa. Unaona venye ni karembo.
Ah, madhe, wacha matani mtu wangu, wacha jokes. Umeanza kunijokia lini leo kusema ukweli? Tumeanza jokes siku gani? Ama ni drama kuna kamera? Ai wewe wacha. Ati habari ati huyu.
Huyu sasa ndiye msichana mwenye nilikuwa nakwambia.
Ai.
Msichana ameokoka, msichana mtulivu, msichana msmart.
Mimi si nilikwambia niko na dem, eh? Huyu dem si type yangu mtu yangu. Mimi nilikwambiaje madhe, time ya kutafuta mademu ati wazazi wao wanawatafutia mademu ilipitwa na wakati, ilikuwa kitambo. Wewe fanya aje juu umemtafuta. Wewe ni kama madhe unataka ukuwe na second wife.
Nini nakuanga bana wewe?
Kwa nini?
Nini nakusumbuanga?
Kwa nini?
Yaani mimi niko hapa kukutafutia msichana mzuri, kitu poa, alafu unakuja hapa kurusha hiyo maneno, kurusha rusha hiyo mdomo yako.
Hai, mai msichana gani madhe? Mimi
Si huyu unamuona aje?
Madhe, kwani hujui dem yangu wewe? Hai. Hebu kwanza nimpigie akuje, hata wewe mwenyewe umuone venye huyu dem ni keki. Hai, hakuna kitu kama hiyo. Hai, hii ni mambo gani? Hai, wewe msichana ungekuwa ushaamka umeenda. Ah, mimi siko isa.
Aenda wapi?
Ngoja demu yangu akuje, sawa? Hello babe. Ah, si ufanya aje? Si ukam tu sahi home. Wewe kuja. Kam sahi. Ati hujui home? Sasa tukutane hapo Kianjokoma Road. Nikukujie. Safi. Ni issue fulani imefanyika hapa home. Najua hujaifika lakini leo lazima ufike. Ah, sawa sawa. Madhe, msitoke hapa. Dakika tu mbili nakutana na yeye namleta. Sawa? Hii issue inakuwa solved. Madhe, ndio huyu hapa sasa. Hebu mcheki. Mtoto shombe shombe. Ni nini babe? So salimie madhe. Huyu ndio madhe. Najua hujai muona. Sijai kuintroduce. This is my mother, Mom Yujoo. Ama ukipenda Mom Street Masters, ndio?
Yujoo.
Eh?
Huyu ndio unaniambia badi. Huyu. Wewe msichana, unanikumbuka? Eh? Yujoo, simu yangu nilikuambia ilipotea.
Si ni leo.
Huyu ndiye amechukua simu yangu ameniibia huyu.
Babe, I can explain.
Jesus Christ, son of Nazareth. Yaani unaibia hadi mokoro simu mtu wangu.
Ni venye niliona yeye alikuwa na zuba zuba hapo, mimi nikapita nayo.
Badi.
Eh? Yaani unaibia hadi mamangu simu msee. Eh? Iko wapi hiyo simu?
Hey.
Hebu leta hii simu mbwa wewe. Hata nilikuwa najua wewe si dem, hata ukwangi badi. Toka na vile nilikuwa nakutetea.
Hey.
Kamwizi wewe.
Hao ndio sasa ndio unataka, hao ndio unaniletea.
Mam, si hivyo. Shika simu yako kwanza.
Iko nini?
I'm very disappointed with that girl. Huyo dem by the way kwangi dem. Hmm? Unajua nilikuwa nashangaa hii mkono yake ya left haitoshani na ya right. Kumbe anakuanga mwizi. Madhe ile tu kusema ukweli, I'm really sorry. I am totally disappointed in that. Sawa? Shika simu yako. Ah, na by the way ulikuwa umesema unaitwa nani?
I'm ready.
Madhe, asante sana. Nimekuja. Oh, you are ready for what?
Hi, see I'm ready to mingle with you, eh?
After umeshanitusi u expect nikuwe na wewe. Hata madhe alikuwa amekurahisishia mambo. Ilikuwa nimeingia box, lakini saa hii mi na wewe iwezi make usikie.
Ai, madhe, si umuongee
Iwezi make bro. Tengeneza life yako na kwa tabia.
Unaniita bro?
Kwani wewe ni?
Hey, mam, si ulikuwa umeniongelelea mpenzi, eh, kuja.
Unaona sasa?
God have mercy upon us.
Unaona, nilikwambia hizi tabia zako utaishi milele ni milele bila bibi wewe. Ila mbadi. Unaniletea mbadi.
Madhe.
Nikuletea msichana mzuri hapa unaniambia uko na mbadi, mbadi ndizo hizo. Eh? Kaa hivyo. Na wewe utachunga hiyo mdomo yako.